Mtumishi hatukusikia. Ili pepo tuko tunafukuza sauti imekata. Vile ambavyo nasema hivi, yani anasema neno, yule Joshua, yani kama mjamfuatilia unaweza ukaenda YouTube kule, sawa? Ukaandika anaitwa Apostle Joshua Selman, sawa? Yule wa Tanzania huyu anaitwa Katunzi, Josephat Katunzi, sawa? Yuko YouTube Katunzi, sawa? Yule jamaa yule nasema Joshua sasa akisimama anafundisha, anasema hivi, kama kuna mizimu kwenye ukoo wenu haitasimama tena. Akisema hivyo, wenye mizimu kwenye ukoo wao inalipuka. Alafu somo linaendelea. Sio sawa? Kwa nini watu wakisema vitu vinatokea? Kwa sababu kabla hawajaanza kusema, Roho Mtakatifu alikuja kwanza kuwatamia mwanzoni kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Na Joshua amekuja anafundisha, anasema hivi, kuna siku ameenda kwenye mkutano wa Reinhard Bonnke, akamuomba Mungu akasema hivi, naomba unionyeshe kwa nini ishara na miujiza vinafanyika kwenye mikutano. Sawa? Naomba unionyeshe. Kwa sababu anasema hivi, Bonnke anafundisha very simple, hatumii nguvu nyingi kufundisha. Lakini hivyo hivyo kirahisi anavyofundisha, kuna kiwete alikuja, kiwete anasimama. Kuna kiziwi alikuja, kiziwi anasikia. Sawa? Wakati Bonnke anaenda kuzindua kanisa, kuna mtu amekufa yuko mochwari siku tatu, mochwari siku tatu, ameletwa akamweka basement huko, hata yeye mwenyewe hajui. Lakini wakati anamaliza kufundisha, ghafla watu wanapiga kelele, anasema he is now breathing, anapumua sasa hivi. Ye mwenyewe anashangaa, anauliza nani anapumua? Mbona wote tunapumua humu kanisani? Sasa kuna mtu aliletwa huko, aliwekwa basement maiti kutoka mochwari siku ngapi? Siku tatu. Sawa? Sasa huyu anaenda kutafuta kwa nini kuna ishara na miujiza katika hii huduma. Kwa nini? Bwana asifiwe. Very important. Alikuwa anauliza maswali hapa huyu nani Baraka, anasema kwani nyuma ya Ibrahimu kulikuwa na kitu gani? Ya ise nyuma ya hivi vitu vinavyofanyika madhabahuni ni vya muhimu sana kujua nyuma yake kuna vitu gani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yaani ni muhimu sana kujua huyu jamaa kabla hajaja kufundisha huwa anaishije sirini. Sawa? Huyu jamaa kabla hajaanza kuombea wagonjwa anafanyaga kitu gani huko sirini? Very important. Yaani ukiwa mtumishi wa Mungu ni la muhimu sana kujua hilo. Sababu kinyume cha hapo utakuwa wewe unavyomwangalia hivi anafunika macho, anafunika macho, anafungua hivi, anasema umekuwa mzima. Na wewe utaenda utafunika macho, utafungua, umekuwa mzima. Hawi mzima mtu. Haujajua kabla ya kufunika macho na kufungua anafanyaga vitu gani nyuma ya pazia. Behind the scene. Mnaonaga wale waigizaji wale filamu wakimalizaga kuigiza, sio wanatuonyesha behind the scene, nyuma ya pazia walikuwa wanafanya vitu gani? Hiyo nyuma ya pazia ndio watumishi wa Mungu wengi ukiwauliza wanakuambia hivi, ni kwa neema tu mtumishi, ni kwa neema. Na sisi tunakaa tunasubiri neema. Kumbe nyuma ya pazia hawa jamaa anavyokuja kwenye hii semina yuko kwenye maombi ya kufunga siku tatu, hajala wala hajanywa. Sawa sawa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yule jamaa anaitwa Michael Orokpo. Anasema hivi, anafundisha maombi ya kufunga na kuomba. Yuko Nigeria yule kijana. Anafundisha maombi ya kufunga na kuomba. Anasema, yani unakula, unapokuwa unakunywa chai, unafikiri mchana utakula nini? Yaani wakati unakunywa chai unawaza mchana, si mchana tutakula nini? Huku unakunywa chai. Unakula mchana na si jioni tutakula nini? Anasema amewahi kwenda sijui ni Canada sijui ni nchi gani. Anasema siku saba nilikula mara tatu. Mpaka wale watu wananishangaa. Sasa mtumishi mbona hali? Sawa. Ametoka Afrika ameenda Ulaya. Wameandaa misosi ya kila namna, unaona? Mimi siku moja nilijaribiwa, sina washuhudiaga. Kule Chunya kule. Wanaleta kuku wamekaangwa kuku, wanaleta kuku wamewarosti, wanaleta maziwa freshi, maziwa mgando. Yaani mpaka nilikuwa nimesema mimi hapa nitafungua, atakuwa nakula jioni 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 jioni. Akafika pale mtumishi yule akasema, mtumishi, Mungu atumia watu kwa sababu ya kufunga. Mtumishi wa Mungu tulikuwa naye. Kula mtumishi, Mungu anapenda nyama, kula nyama. Ananiambia hivi. Aisee kweli, yani siku iliyofuata nilikula, nawaambia nilikula kweli. Alikuwa mipango yangu, nilikula. Nilipokula Roho Mtakatifu akaniambia usiwaige wenzako. Nikafunga siku nyingine inafuatia. Umerudia msimamo wako? Nikamwambia nimerudia.
Sawa? Yesu asifiwe. Kuna mtu anaitwa nasema behind the nini? The scene, nyuma ya pazia, kabla mtu hajaja kusimama. Na nataka ujifunze kwamba ili neno litendeke lazima Roho Mtakatifu awepo. Ili Roho Mtakatifu awepo, nini kinafanyika sirini? Ndicho ninachokisema hapa. Bwana asifiwe. Ili usije tu kama kwa jina la Yesu unapaza sauti, haitaleta matokeo. Sawa? Utafika tu sehemu na utataka una wapushi wenzako. Jiachie, jiregeze, jiregeze. Oh, haleluya, jiregeze. Kumbe umewaza kwa jina la Yesu unanisukumiza, ulishaniandaa kujiregeza. Ukinisukumiza sina pitilisia hiyo. Alafu nikisukumiza wako tayari makini, watu wanaenda kaendelea kukemea hilo pepo, endelea kukemea hilo pepo. Kumbe mwenzako sina pepo, wewe ndio uliniandaa tu nijiregeze. Sio? Ukinisukuma unajikaza. Unasema huyu anazuia nguvu ya Mungu isitende kazi. Sio? Kulia kwenye bega hapa. Anataka mkono, akashika akaanza kuvuta kwa jina la Yesu, mkono utokee. Anavuta, mkono ukaja ukafika paka hapa. Ibada ya asubuhi. Jioni akaja tena. Yule kijana anasema nataka ufanane na mwingine. Akavuta tena. Wanavutaga tu hivyo. Kajaribishe na Yesu mmoja uvute uone kama utakufa. Kajaribishe. Sasa wewe unaona mwenzako anavuta pale, haujajua alikuwa anafanya kitu gani kabla ya kuja kuvuta. Huyo Shambaki yeye ndio kabla hajafa, amekufa yule baba mtu mzima. Kuna mtu anaitwa Dr. Myles Munroe. Dr. Myles Munroe akamwalika Shambaki, anamkaribisha chakula. Yule babu ameshakuwa mtu mzima, hahudumu tena. Anamwambia hivi, Shambaki, the problem is food. Food is a blockage. Food is a blockage. Tatizo ni vyakula, vyakula ndio vikwazo. Sawa? Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu wengi ambao Roho Mtakatifu anaenda nao wana maisha wanaishi sirini ambayo sisi tunatamani na sisi Mungu aende na sisi hivyo hivyo, lakini hatujajua namna ya kuishi sirini. Bwana asifiwe. Auombi, ausomi neno, aufungi, haukeshi, lakini unatamani ukija Roho Mtakatifu naye aje. Hatakuja namna hiyo. Sawa? Atakuja namna hiyo. Anakujaje Roho Mtakatifu? Vile unavyoenda kwenye mkesha, una ibada ya kusifu na kuabudu, unaishi na Roho Mtakatifu si kwa sababu ya ile ibada ya kusifu na kuabudu, ni maisha yako binafsi. Sawa? Roho Mtakatifu ni rafiki yako. Roho Mtakatifu unaishi naye. Siku moja nitafundisha ushirika na Roho Mtakatifu hapa. Sawa? Sijafika bado huko. Ila nitafundisha ushirika na Roho Mtakatifu kwenye hili somo la Roho Mtakatifu. Sawa? Vile ambavyo ninakaa sirini, yani sio ile ajenda sasa. Sasa huwa nawafundisha hawa watu wa Mungu, naambia kila siku, unaweza ukaimagine tunaenda kwenye ibada, una muda mfupi sana, alafu unahitaji nusu saa kuabudu ili roho aje. Wewe hiyo nusu saa ndio uliopewa ili ufundishe neno. Utaabudisha yote. Unajaribu kuabudu. Wewe ni Alfa na Omega. Unasema Roho Mtakatifu njoo basi hata mimi. Wewe ni Alfa na Omega. Unaona hajaja bado. Twakuabudu wewe ni Mungu. Hajaja bado. Hakuna kama wewe. Nusu saa yote inaishia hapo. Utashangaa watu walivyo smart, unaimbisha pambio ya tatu, wenzako wanakuletea kakaratasi, mtumishi, muda umeisha. Unafanyaje? Haujasema hapo hata neno. Kwa kuna mahali tunakwenda tuko very limited, muda ni mchache sana. Lazima utokee na Roho Mtakatifu mzima mzima. Kile kitendo tunasema Roho Mtakatifu ninakukaribisha kwenye ibada ya leo. Amen. Tufungue Kutoka sura ya 20. Huyu jamaa anaomba kirahisi. Unaomba kirahisi hapa, lakini ukiwa sirini hauombi kirahisi hivyo. Bwana asifiwe. Amen. Asante. Angalia wanafunzi wa Yesu, ukisoma ni Luka sijui Luka 11. Alipokuwa mahali fulani akiomba, wanafunzi wakamwambia, tufundishe na sisi kusali kama Yohana alivyofundisha wanafunzi wake. Aha, yes, hapa Luka 11:1 nisomee.
Ikawa alipokuwa mahali fulani akiomba, alipokwisha, mmoja katika wanafunzi wake alimwambia, Bwana, tufundishe sisi kusali kama vile Yohana alivyowafundisha wanafunzi wake.
Ndiyo.
Akawaambia.
Hapo. Akawa alipokuwa mara fulani akiomba, alipokwisha, maana yake ni nini? Alipomaliza. Sasa Angalia, nimewafundisha watu wa Mungu nikasema hivi, Yesu Kristo hajawahi kuomba na wanafunzi wake hata mara hii. Akitaka kuomba, Biblia inasema anamchukua Petro na Yakobo na Yohana, anamwambia twendeni mlimani. Wakifika mlimani anamwambia kaeni hapa muombe. Anajitenga nao. Biblia inasema umbali wa kutupa jiwe. Wakati wakiwa pale, yeye yuko hapa. Maombi binafsi. Bwana asifiwe. Private discipline, nidhamu binafsi. Sawa. Biblia inasema hivi, Yesu Kristo anataka kuomba, anawachukua twendeni, lakini hawaombi nao pamoja. Kaeni hapo muombe. Biblia inasema akarudi, anasema Petro, mmeshindwa kukesha na mimi hata saa moja. Ombeni ili msiingie majaribuni. Akawaacha, akaenda tena kwenye maombi. Aliporudi akakuta wamelala, akasema basi sasa laleni, naona nyinyi mmechoka kuomba, laleni. Sio? Yesu asifiwe. Wanafunzi wa Yesu wakaja wakanotice kitu, wakasema mbona, walianza kumuuliza Yesu swali. Marko sura ya 9, sawa? Ile sura ya 9 au Mathayo sura ya 10 na ngapi? 17, ukianza mstari wa 20 na ngapi? Ni story inafanana eh? Marko ile ya 9, yule ya mtoto yule alikuwa na pepo la kifafa, inasomeka sura ya 9 Marko, inasomeka Mathayo sura ya 17 kuanzia mstari wa 14. Sawa? Biblia inasema wakati Yesu yuko mlimani kuomba, yuko na Yakobo na Petro na Yohana. Aliporudi akakuta wanafunzi wameletewa pepo, wameshindwa kumtoa. Jioni walimuuliza swali, mbona sisi tulishindwa kumtoa? Mmoja akawaambia ni kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Moja. Mbili, namna hii haitoki ila kwa kufunga na kuomba. Mwanzoni Biblia ilikuwa inasema tu namna hii haitoki ila kwa kuomba. Lakini kwa sababu sasa inaonekana kufunga na kuomba limekuwa ni zoezi endelevu, watu wakaongeza ila kwa kufunga na kuomba. Lakini generally ni kuomba, kwa sababu kufunga kunaingia kwenye nini? Kuomba. Sasa wanafunzi wa Yesu wakaanza kunotice kitu, mbona Yesu akitokea vitu vinatokea, sisi tukitokea vitokei? Chanzo chake ni nini? Jina la Bwana libarikiwe. Bwana asifiwe. Ni ili nimewafundisha, nimesema ili ni darasa la muhimu sana kujifunza. Sawa? Na nimewaambia tunashindwa kujifunza kwa sababu sisi Waswahili wengi tunadharau. Nilikuwa nafundisha jana nikasema sisi Waswahili wengi tunadharau, hatutakagi ku acknowledge wenzetu. Sawa? Yaani mwenzako Mungu akimtumia unasema hatuko sawa tu, tuko sawa tu. Nadhani ndo amenizidi na mimi nina neema yangu na yeye ana ya kwake. Lazima ufike sehemu acknowledge kwamba yule jamaa ana neema kubwa zaidi ya nilionayo mimi. Sawa? Ili upate nafasi ya kujifunza kwake lazima uacknowledge kwanza. Ila sisi tuna tabia ya kudharauliana. Sawa? Akija mtu akamwombea Betha akapona, mimi nikimwombea Betha asipopona, ninakuja nasema muda wa Bwana ulikuwa hujafika. Mimi nikimwombea Betha asipopona, nasema muda wa Bwana ulikuwa haujafika. Ila msafiri akimwombea akipona, nasema muda wa Bwana umefanya nini? Umefika. Lazima ni acknowledge msafiri anayo neema zaidi ya nilionayo mimi. Na ninafanya hivyo, baada hapo narudi kwa msafiri kuona msafiri ni nini kimempelekea apate neema hii ambayo mimi sijaipata. Wanafunzi wa Yesu wakaja wakajifunza kitu, wakasema hivi, huyu jamaa ana kitu kinatokea. Kinatokeaje? Wakaanza kuyasoma maisha ya Yesu, wakaona Yesu ni muombaji sana. Sawa? Walijifunza kitu. Yesu ni muombaji. Tukienda tukikutana na maiti, mtu amekufa, Yesu anasema kijana uwe mzima, anakuwa mzima. Sawa? Lazaro siku 4, Lazaro toka nje, anatoka. Binti yule amekufa, anasema binti na kuamuru simama. Talitha kumi, inuka. Binti akainuka. Wanafunzi wakasema, huyu jamaa ana kitu ambacho sisi hatuna. Lakini angalia, Yesu alikuwa anaomba kirahisi, matokeo yanatokea, lakini alikuwa anaomba usiku kucha. Bwana asifiwe. Wanafunzi wa Yesu akaja wakanotice kwamba aha, kumbe kinachomsababisha Yesu awe na matokeo ni maombi yale anayeomba, ambapo sisi hatujui kuomba. Umeona? Wakaja wakasema tufundishe na sisi kuomba kama Yohana alivyofundisha wanafunzi wake. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Bwana asifiwe. Alikuwa anaenda kukesha mlima wa Mizeituni. Alikuwa anaamka, yani Yesu alikuwa akichoka, akilala, anaamka kabla usiku haujaisha. Sawa?
Hajachoka siku ile, anamaliza tu mkutano, anapitilizia mlimani, anaenda kukesha huko. Alikuwa akeshi kanisani Yesu, alikuwa anakesha mlimani. Sawa? Bwana asifiwe. Sisi tukisema tukesha hapa, kila mmoja anatoa uzuru humu, mbao hisi ubaridi. Si tukisema tukesha hapa, kila mmoja anasema baridi umwe. Yesu alikuwa anakeshea kama hapa.
Bwana Yesu asifiwe.
Mlimani. Umande wote unamwishia. Kunapokucha tu asubuhi, anatoka kwenye maombi anasema njoo Baraka, njoo nani, njoo Boniface, njoo, njoo, njoo Mali, twende. Twende sasa tunaelekea Umalila. Wanaanza kutembea. Wakikutana na kiwete, kiwete anatembea. Wakikutana na kiziwi, kiziwi anasikia. Bartimayo anasema Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Kwa nini ilikuwa inatokea? Kwa sababu Yesu Kristo akitoka kwenye yale maombi behind the scene, anatoka na Roho Mtakatifu ambaye anadhihirisha kila anachokisema Yesu. Roho Mtakatifu anadhihirisha. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sisi tunaenda tumekariri maandiko yote na kufunga kama Yesu alivyomfunga na kuapisha kama Yesu alivyomwapisha, tumeshika yote. Afungiki, aapishiki. Toka pepo sitoki. Yaani mwanzo nililalamika kidogo, baadaye nimejikaza vizuri. Na wewe unanikemea mimi wewe. Niseme mambo yako. Pepo linamwambia mtumishi wa Mungu, niseme mambo yako. Na mtumishi wa Mungu anasema, haya yanakuaga maongo mchungaji. Inaweza nikanisemea uongo. Yanakuaga maongo. Nakuwa mtu nyamaza kimya, si nyamazi, niseme mambo yako, niseme. Sio? Unashangaa mtu wa Mungu dakika mbili. Mchungaji haya anaondoka hivyo, anawacha. Unaona siku hizi warokole kanisani wanapenda kuombea wagonjwa. Wakilipuka mtu pepo, yani wanamwachia pasta kama vile ibada imeisha. Anaweka Biblia. Pasta, hizo ni kazi ya pasta. Siku hizi kuombea wagonjwa inaonekana kazi ya pasta. Siku moja mmoja inawezekana aliwahi siku moja kusema, hii ndio tenda zetu sisi. Toka kwa jina wewe na wewe. Sio ajenda ya sauti. Sio? Ni kitu hivi kwamba kumbe Yesu Kristo akispendi masaa 4 kule mlimani anaomba, anatumia dakika moja kufukuza pepo hapo. Sawa? Mano akaja akaipindua akasema hivi, njoo uone kanisa la leo linatumia dakika moja sirini, linatumia masaa 4 kuombea mgonjwa kwa hadharani. Ndio mambo yanavyoenda sasa hivi. Huna muda na Yesu sirini, utatumia muda mwingi na watu. Anayetumia muda mrefu kule sirini, yaani kuna mtu nilikuwa nafundisha siku ile hapa watu Mungu aliyowatumia. Kuna mtu mmoja alikuwa aombe. Kuna mtu mmoja anaitwa John Alexander Dowie. Sawa? Ni watu ambao walifika kwenye viwango ambavyo alitangaza kanisani akasema hairuhusiwi kufa kabla ya miaka 70. Hairuhusiwi. Ukifa kabla ya miaka 70 na kufufua, na alikuwa anafufua kweli. Sio tangazo tu limepita. Ukifa nauliza yeye alikuwa na miaka mingapi? 52. Haya, mletee. Ana 70, 71. Haya, andaeni jeneza nikazike. John Alexander Dowie, wanadamu sio malaika, wanadamu. Kuna siri ambayo watu waliishi nayo, walikaa na Mungu sirini, wakatokea hadharani. Kuna mmoja alikuwa ombe, yaani yeye ukija sio mgume katika, anakazia macho pale, mguu unajiunga, anakuangalia. Aliwahi kumwekea mmoja mkono hivi, uwe mzima. Mama yule alipofika nyumbani anatoa shati, anakuta vidole vimejibandika hapo. Wewe unaweza kuimagine? Mimi nakutikisa paka shingo inauma. Jamani, mnaona tunavyoombeaga warokole nyinyi? Yaani mtu akiwa na pepo paka tunamhurumia. Unakamata mdomo hivi. To unamaliza maombi. Taya nasikia vizuri mtumishi, ila taya ndo zinauma. Bado kuna pepo kwenye taya. Hivi mlivyombana hivi taya zisiume. Hamna we bwana, tusemage ukweli bwana. Yaani achia, achia, achia kinywa, mnavuta hivi mpaka mwishoni mtategua hadi taya hizi. Yeah. Lakini kuna mtu anasema yule mmoja kule unisi unawashuhudiaga yule wa hotelini. Toka kwa jina la Yesu. Uliingia kimya kimya, toka kimya kimya. Wewe unaona? Toka! Achia! Toka! Hamna chochote kinachoendelea. Shida sio sauti. Shida kabla ya kuja kuombea huyu ulifanya kitu gani kule sirini? Behind the scene.
Yaani na kufundisha nafasi ya kujifunza kukaa sirini na Mungu ili tukija tuje na Roho Mtakatifu. Hii ninakufundisha, ana kazi ya kudhihirisha neno. Hawezi kudhihirisha kama ukae naye sirini. Sawa sawa. Lazima ukae naye. Ukishakaa naye, ukija unakuja naye. Sawa? Yaani ni extent ambayo yule Kathryn Kuhlman, mnamkumbuka Catherine? Catherine anasema hivi, yani anasema vijana nisiwadanganye. Najua mnataka vitu vyepesi vyepesi. Anasema haiviji hivyo. Anasema you have to pay the price. Anafundisha Catherine. You must pay the price. Anasema hiki unachokiona hapa kwenye platform hapa, anasema this is just the grammar, lakini maisha halisi yako huko. Ukimwangalia yule mama alivyokonda, yani kuna watu huko ni wahubiri wakubwa, unaweza ukahisi kama ndo walipaswa wawe na vitambi, lakini hawana hata kitambi. Siri yao ni nini? Wanafunga na kusali. Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Wana hela nyingi, lakini hawafikirii kula na kunywa na kufurahi, wanafikiria huduma iliyo mbele yao. Anakula mchana, anakula leo, kesho hali. Sawa. John G. Lake, mmemsoma mkumbuka kule. Kuna mtu anaitwa John G. Lake. Yule pale anasema hivi, kila siku kufunga, Jumatano kufunga, Ijumaa kufunga, masaa 12 kila siku, na lazima, anatangaza kanisani. Sio hiari kufunga, ni lazima ufunge. Walipofanya vile wakagusa dunia. Sisi tunataka tuguse dunia kwa neema, eh? Sawa? Tunataka tuiguse kwa nini? Kwa neema. Akija Moses Kulola hapo, mnamfahamu Moses Kulola, eh? Akija Moses Kulola, ishara na miujiza. Watu wengine wana neema zao. Yaani akisimama tu, Moses Kulola amekaa mwaka mzima, siku 365 hali chakula, anakula jioni, anasema anakunywa maji kidogo na anasema nilikonda, upepo ukinipuliza nadondoka, upepo. Yaani huo upepo ukimpuliza anadondoka. Anasema nilikonda hivi nikabaki na kilo 40. Nikisimama madhabahuni kuhubiri wanasema kikaragosi kinasimama madhabahuni. Yeye mwenyewe Moses anacheka. Wanasema kikaragosi. Anasema nikisimama kuhubiri anajishikilia hivi. Sasa siku moja ndo ameenda kujishikilia, kuna nguzo moja ipo kanisani, kumbe ile nguzo ndo imeshikilia kanisa. Yeye asijue ndo yuko kwenye maombi, anaegemea pale. Haleluya watu wa Mungu, ikateguka. Kanisa likaporomoka, lilidondoka. Walikuja viwete viziwi wakatimua mbio. Yaani wanakuja hapa, rudini rudini rudini. Kanisa watu warudi. Haieleweki, yule mtu alikuja amebebwa, haieleweki kakimbiaje. Sasa anarudi, sasa amepona. Mtu yuko kwenye maombi siku 365 hajara. Hawa watu waliogusa dunia kuna gharama walilipa sirini. Wakisimama walikuwa hawasemi. Walikuwa waongei. Yaani akisimama tu anasema ni kwa neema tu. Yesu asifiwe. Na nimewafundisha hapa watu wa Mungu nikawaambia hivi, na sisi tukisimama huko kwa watu tunasema ni kwa neema tu, lakini tunajua tunachokifanya sirini. Sawa? Na kila siku nawaambia mtafute Yesu kwa bidii. Kaa sirini kwenye maombi ili ukija uje na Yesu. Sio zamu ya kuja kukusanya uwepo, unakuja na uwepo. Yaani kuna watu wakifika tu, Catherine anatoka kwenye mkutano, amemaliza mkutano, anapita, wako watu wako jikoni wanapika, wanadondoka. Sio kama anaombea. Yaani anapita tu hivi. Kile kitendo cha umemkaribia. Shida. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Anahubiri, anatembea kabisa. Yaani yule mama alikuwa anahubiri yuko road time yote. Yaani Mungu anasema, anaongea Kiingereza. Mungu anasema vijana ninyi mnatakiwa mlipe gharama. Amejisahau, ametoka kwenye jukwaa, anatembea hewani. Watu wameshika. Anatembea hewani, anatembea, anarudi, haelewi kama anatembea hewani, anarudi tena. Hapa mimi nilijisahau kidogo. Sasa mchungaji ameteguka mguu, alikuwa anahubiri. Ametegukaje? Alijisahau kama kuna kangazi pale. Wenzangu walikuwa wanatembea hewani, wewe. Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu, walipobatizwa katika Roho Mtakatifu, wakamjua Roho Mtakatifu vizuri, wakaijua kazi yake. Ana kazi ya kudhihirisha. Walikuwa wanasema, anakuja anasema uwe mzima, kabla hawajasema uwe mzima kidogo, lakini wana masaa matatu walikuwa sirini wanaomba. Amenena kwa lugha masaa matatu sirini. Akija hadharani anasema Yesu Kristo akufanye kuwa mzima. Uwe mzima kwa jina la Yesu. Pokea amani ya Yesu Kristo. Wenda na amani ya Bwana Yesu. Wanaongea tu kirahisi. Yaani wale watu, mimi nimewaambia jana sijuzi, nikamwambia mimi nimewahi kuhudhuria mkutano mmoja tu wa Moses Kulola Live pale Mwanjelwa 2002. Sawa? Mmoja. Yaani ile tumekaa pale kwenye nje pale kwa mchungaji Mwaisabila pale. Tumekaa hivi. Unashangaa tu jirani yako hapa analipuka pepo.
Wewe unasema oh, na mimi nafuatia. Yaani hauoni ile ya kuwekeana mikono, yaani mwenzako analipukia hapa hapa. Sawa? Yesu asifiwe. Kule nikaenda nilimhudhuria mmoja wa bonge pale Vwawa pale. Kwa mbali, yani namuona yule baba kule. Unajua alikuwa anahubiri, ana Kiswahili chake, amezunguka sana Afrika. Ana maneno ya Kiswahili anayajua. Bwana asifiwe sana, anaongea hivyo hivyo. Bwana asifiwe sana. Nasikia wanasema warokole, na mimi nataka niwe mrokole. Na nataka niwe mrokole. Hivyo hivyo. Yaani anahubiri pale unaweza, huyu jamaa anahubiri tu kile sisi. Lakini baada ya muda fulani vitu vinafanyika. Siri sio yale mahubiri yanayohubiriwa pale. Siri ni maisha yanayoishi gizani. Sio gizani kwa maana ya dhambini. Kule usiku kabla hajaja kwenye platform anafanya kitu gani? Wale watu wana siri yao moja, wanasema hivi, kabla ya masaa mawili kabla ya mkutano hainteract na mtu yeyote. Achana na maombi yale anayoomba kule. Sawa? Kabla ya masaa mawili. Nenda kaangalia mtu mmoja anaitwa Oral Roberts. Sawa? Anayo siri yake Oral Roberts, anasema hivi, kabla hajaja kwenye mkutano anaomba mpaka Mungu amtie mafuta huu mkono. Yaani anakuwa anaomba mpaka Mungu yani ajiridhishe Roho Mtakatifu amegusa mkono, yani hatoki. Benini anasema mara ya kwanza alikuja kuhubiri na msubiri atoke, hatoki. Baadaye alipotoka na msalimia, haitikii. Amekuja yani dereva, yani Benini anaendesha, jamaa amekaa hapa kulia. Yaani yeye jamaa alivyotulia mtulia. Baadaye nimuuliza, kwa nini pale nikusalimia? Biblia wakati Yesu amewatuma wanafunzi wake aliwaambia njiani msimsalimie mtu. Ha! Unaonaje? Tukifanya hivyo tutaambia Freemason hawaongeagi. Wanahisi ukiwatikisa hivi wanapoteza upako. So watu wanasema hivyo. Hawajajua siri watu. Yesu asifiwe. Kukaa, yani ile kuna kile chumba wanaita green room kabla ya ibada ana masaa mawili ametulia na Yesu. Lakini sisi kabla ya ibada tuko mara tunapiga Yesu, halo, ndio. Haina shida, endelea tu kuongea, muda sio mrefu. Ibada karibia inaanza. Ndio. Hamna. Tulikwenda shambani kupalilia. Haina shida. Baada ya Yesu Kristo unaenda.